Majina naitwa Kamali, mkaaji hapa Nakuru. So jamaa alikuwa hapa hivi, sikaje katoka huko chini ikapita na yeye. Ni gari amegongwa nayo. Wakapita, yeah. Like 30 minutes ago. Gari ya Central. Sawa.
Huyu jamaa tulikuwa tunakimbia na yeye hivi. Tulikuwa tunakimbia na yeye. Huyo gari ya black ya Central hiyo ikakuja ikapita na yeye.
Alafu inampitia tu bado.
Imepita juu. Eh?
Inapita juu kwanza.
Eh, simepitia juu ikienda hivi chini.
Inateremka ai.
Eh.
Naitwa Emmanuel Makoha Murunga kama MCA mtarajiwa Nakuru Biashara Ward. Mimi nauliza aje surely, polisi wako na utu gani? Waue mtu wakuja wawache hapa hivi. Hawawezi hata simama kuja kusaidia mtu. Hao ndio watu ambao wamesema watatusaidia hii town. Surely. Serikali gani tumechagua? Wanaua mtu anakuja anatupa hapa. Kabisa. Serikali ya Bwana President ya Bwana Ruto, tunaomba tusaidie. Kama hivi ndio mtafanya kazi, hatutakubali. Hatutakubali kabisa.
In fact, hatufurahi na hii maneno. Ikiwa ni kuandamana kama huyu jamaa ameuawa.
Anasema huyo mtu amefanya nini?
Amegongwa na gari.
Nafikiri I think what we can do.
Roba.
Leta tear gas. Leta tear gas. Wewe leta tear gas.
Eh, si ndio tumekuambia ndio kwenye tuko tunataka.
Haya, Kuja maliza.
Hata ako kwa hii gari. Ako kwa hii gari.
Kwa majina anaitwa Timothy Mboro.
Ndio.
Hapa leo tumekuja kwa sababu ya mafuta, si ndio? Lakini sasa kitu tunaachilia hapa ni ambulance na pikipiki zenye zinatumia stima peke yake. Hizi zingine tunaweka kando. Alafu tuambie mkubwa wetu hatumuogopi bado. Bado hatumuogopi. Na hii mafuta.
Sasa nasema aje ni mbaya. Unajua ni mbaya kwa nini? Ukichukua hii kamera uangalie hii side na hii side unasikia risasi. Hatuongei risasi. Si tunaongopa mafuta na nini na nini, si ndio? Message yangu kusema ukweli, Ruto asikize venye Uhuru alikuwa amemwambia. Uhuru alisema aje wakati ya corona? Uhuru akasema aje VAT iteremke chini. Sawa, akapunguza mafuta. Ukikumbuka wakati ya Uhuru, si ndio? Na alifanya hivyo. Sasa hii tunasema aje hata yeye achangamuke.
Mimi nilikuwa nasema hivi, mi leo nimetembea kutoka maili 6 mpaka hapa mguu, mpaka maili 6 hapa hivi mguu. Mimi nataka kuuliza Mr. President, hata kama alisema tuandamane hata mara ngapi ama mara ngapi, ati hata punguza mafuta, na mimi nitamwambia venye hutapunguza mafuta, na uchumi yetu lazima iendelee kupata juu, hakuna matatu hata moja wala itatembea, Your Excellency. Kitu ingine ya mwisho, mafuta inapitiaga hapa hivi nchi yetu, ikienda nchi zingine zile ziko locked. No, sisi but atuuzie mafuta at least 180, anakuja kuuza 240. Asante sana.
Wanatukimbia, tumechoka na washukishi mafuta.
Thank you,